Nimepambana, nilikuwa ni mtu wa sindano kila siku kupitia asma. Mikono yote mpaka inauma. Yaani hata nikiwaonyesha nikifanya hivi mishipa ilikuwa inaniuma. Mwishowe sindano zikawa sasa kwenye mishipa zinagoma, daktari ananiambia haiwezekani. Nachoma kwenye misuli. Na hatimaye mpaka mwili ukawa unanibadilika, muda mwingine mabaka mabaka kama nyoka. Alafu pia nikawa nimezidiwa mwisho nikaambiwa kwamba ni vidonda vya tumbo, nikawa natapika damu. Lakini nikawa nasimama na mchungaji wangu akinipa moyo kwamba mwanangu utashinda, jipe moyo mkuu, funga na kuomba pale ninapokuambia, usikate tamaa, huyu ni adui.
Anazungumzia mchungaji wake Njombe.
Ndiyo.
Mchungaji wake mlea, piga makofi. Mchungaji anafanya kazi nzito sana. Piga makofi kwa jina la Yesu.
Na ile hali ya kuvimba, nikivimba vile natoka na maji puani na ndani ya kinywa, nakuta shingoni kuna lidudu linavimba mpaka hapa maeneo ya kidevuni huko, yani siwezi kupumulia pua, napumulia mdomo, na hatimaye kuna matakataka yananitoka sana mengi. Mchungaji akiniwekea mkono, ile hali ya kuvimba ndo kidogo nafumbua macho, kwa napata unafuu kupitia madhabahu. Baadaye mdogo wangu mimi akaniambiaje, dadangu, huku kuna madhabahu pia nayo ninayoabudu mimi, ina nguvu sana. Kama unaamini naomba nikuunganishe. Mchungaji huko anafanya kazi kubwa ili waweze kusaidiana na baba huku. Nikamwambia mdogo wangu naamini, mimi ninachotaka uponyaji. Akaniunganisha, akanipa namba ya baba. Kwa hiyo ninavyozidiwa mume wangu anamtafuta baba. Baba akiongea kule mimi naamini na napata unafuu. Akaja akaniombea tena siku nyingine, ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili mwezi uliopita. Asubuhi nikakuta kama kuna vitu kama makohozi shingoni, najiandaa kwenda ibada. Nikaja nikatema, kutema ni madamu yale design kama ya mapafu. Karibia nusu saa baba akiwa ameniombea, nikadondoka, nilipoinuka nikakuta yale madude na yatema.
Kwa njia ya simu, kumbuka ipo wapi? Nguvu ya Mungu haina mpaka. Mwambie jirani yako, nguvu ya Mungu haina mpaka. Aha.
Kwa baba nikawa naendelea na ile hali. Baadaye mume wangu akanambia inabidi uende huko huko kakanyaga ile madhabahu. Lakini sasa adui alipokuwa amekamata uchumi, nikawa nauli ile ya kutoka Ludewa mpaka kufika hapa sina. Nauliza watu wananiambia ni 65 kwenda 65 kurudi. Kupata ile 5,000 ni mtihani. Nitafanyaje? Nikawa nampigia simu baba, baba naomba unisaidie. Baba kaniambia mwanangu, pokea, utapata nauli na utafika hapa kwa imani yako. Nikaipokea ile imani kwa maneno ya baba. Na hatimaye kweli siku ya siku nikaja nikapata nauli na nikaanza safari. Kutaka kuanza safari kama kesho niondoke, ile hali ya kuvimba ikaumuka. Nikampigia Joyce, nimevimba siwezi kutoka. Nikaenda kanisani, nikapelekwa. Mchungaji akaniwekea mkono. Kipindi hicho mchungaji nimeshamwaga safari yangu.
Anakuwa ulimwaga.
Ndiyo.
Mwambie naenda Dar es Salaam.
Ndiyo.
Sawa.
Akaniambia mwanangu, hii hali itakaa sawa, amini ninavyokuambia. Kumbuka ulikotoka, Mungu alivyokuokoa, ni mengi kakufanyia. Kwa funga na kuomba. Na mimi na viongozi wa kanisa tutafunga na kuomba juu ya safari yako, utakwenda na utarudi salama.
Sawa sawa. Piga makofi kwa ajili ya mchungaji na kanisa zima.
Kwa nashukuru nilipofika hapa na mchungaji kaniruhusu kukanyaga madhabahu hii, na nikawa nampa ushuhuda ambao vitu vilivyokuwa vinanitoka hapa.
Piga makofi wachache sana. Piga makofi namna hiyo. Kamruhusu mchungaji ukanyaga madhabahu. Piga makofi kwa Yesu Kristo.
Na mchungaji nilipokuwa nampa ushuhuda, mchungaji mimi finyi wamenifunza wamenitoka akiwa na ubiri baba. Manyasa ananitoka shingoni, nimetapika madudu ya ovyo sana baba, nani mama. Ananiambia Mungu amjalie sana huyo mtumishi. Naamini Mungu hakuleta huko, alikuwa na kusudi kwamba huu mzigo alionipa juu yako ni mzito, ili tuweze kusaidiana na mwenzangu. Kwa Mungu ambariki sana, aendelee kukufungua.
Wakati unahubiri unatapika nini?
Wakati na unahubiri baba, nikilisikia neno naenda kutema mate. Mate ile sio ni mate, ni povu kama sabuni, alafu nikitema hivi ni funza. Na nifunza yani kama wale funza mguuni. Kwa hiyo nikamwonyesha mpaka mdogo wangu funza mmoja wawili, nikaenda kuwatupa nje.
Ulitema funza ngapi?
Watatu baba.
Ulitapika funza watatu.
Ndiyo.
Funza wenyewe Unajua funza? Funza zilikuwa ndani. Funza. Piga makofi, neno anafanya kazi. Joyce, dada yako ametapika funza. Hebu njoo. Inatisha eh? Unasikia uliziona funza?
Ndio, kipindi nimekaa pale, kwa baba unahubiri hapa mbele.
Nilikuwa nafundisha somo gani?
Ulikuwa unafundisha nguvu ya neno.
Ijumaa
Ndio. Kipindi wewe unafundisha hapa mbele, yeye akawa akatema, akaniambia mdogo wangu angalia, nikamuona funza.
eh?
Kila muda akawa anatoka nje, akawa ananionyesha, akamwambia mdogo wangu kila nikitoka nje nimeenda kutema tena funza mbili. Na nikienda kumwangalia nje nakuta ametema mate mapovu. Nilipofika nyumbani tena, yani ile operation ilikuwa inafanyika hapa hadi nyumbani kwa inafanyika vile vile muda wote, mara tena mapovu, mara matakataka ya ajabu. Siku ya pili ndio, siku ya pili
Anasema itapike na majani. Majani ilikuwa je haya?
nyasi zile zilizokauka, kuna nyasi zilizokauka akatema asubuhi na.
Hivi unaamini wewe unayelinga kwa Yesu? Unaamini huu mwili wako uko salama? Eh? Hii mwili watu wanaweza kawekeza majani humo. Sio kwa jina la Yesu. Kila kitu kibaya kwenye mwili wangu toka. Hivi unaweza kuona unajisikia sikia vibaya, unachoka choka tu. Au wewe kumbe ameweka maji mara kumbe nani umeshaweka majani humo. Sema kwa jina la Yesu. Majani toka. Ndugu zangu, ni ajabu si ajabu? Majani.
Majani. Jani lilikuwa baba ni refu kama upata kidole changu.
Aha.
Ndiyo. Na matakataka mengi sana baba yanayonitoka. Ni hata jana pia baba amenitoka, na hata asubuhi. Kuna kitu nilikuwa nasema, yani kuna roho toka jana asubuhi naondoka naenda huko Gongo la Mboto. Kuna roho ikawa inaniambia kupitia hii simu kesho ukashuhudie hiki kitu hujashuhudia kwa baba.
Ndio.
Basi nikakuta baba asubuhi tena ile kumbukumbu imenijia, usikose kwenda kukishuhudia. Nikakuta nimetema tena kitu cha ajabu. Nikakitema. Baadaye roho inaniambia nikufunguliwa huko naendelea.